Kisa wewe masikini waona huwezi kuwa nami, marafiki wanahoji kwamba wewe utanipa nini? Jibu lao ni moja, kwamba nahitaji penzi, bila shaka ni la dhati, lisijeleta mauti.
Eh bana, inakuwaje? Kwa majina naitwa ENOCK BELLA. Mimi ni mwanamuziki, najua kitambo tu mmekuwa nami kunisupport kuanzia mwanzo mpaka dakika hii. Lakini pia nashukuru pia kwa ujio wenu kwa sababu tuna jambo kubwa tu ambalo lipo mbele yetu, na hilo jambo ni kubwa sana, si letu sisi peke yetu, ni la wote. Naweza nikasema hata Tanzania nzima pia ni jambo lao, kwa sababu ni la kwetu sote. Hili jambo la tarehe 28 ni kwa sababu ya kuja kuzindua bendi, na bendi hii itaenda kwa jina la Wakali, na kubwa zaidi tumewalika hapa kwa sababu wengi wanatamani kujua na wanataka kujua hao, je, wasanii wenyewe wako wapi, na je jambo lilianza vipi mpaka lilipofikia hapa. Tulipoanza tumeanzia kwenye mchakato wa audition kwanza, tumeanza kuwatafuta wasanii huko, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na huko toka kitambo tulikuwa wote kuanzia mwanzo wakati tunaanza ku release issue yetu ya audition, kwanza kutafuta wasanii mpaka leo tunaenda kufikia hatua ya kwenda kuzindua bendi yetu. Na wasanii wenyewe ni hawa kama mnavyowaona hapa, kuna Rio, lakini kuna Renei, kuna Enzu. Hao ndio wasanii ambao tumebahatika nao kupita nao kwenye finali. Na lengo kuu ni kuja kutengeneza tu burudani mpya, kuja kutengeneza aina mpya muziki, lakini pia kuja kuleta bendi ambayo itakuwa na aina tofauti pia ya muziki, lakini aina pia ya performance zake pia itakuwa tofauti. Kwa hiyo tuna mengi ambayo tunakuja kuyaona hapa mbele. Mimi kikubwa ninachowaomba mtushike mkono na pia mjitahidi sana kwenye kutupushi kuhakikisha pia Wakali na ENOCK BELLA anafika mbali na timu yake pia, lakini pia kumtia moyo pia meneja wangu, maana amekuwa ni sehemu moja kujitoa sana, anajitoa sana, anapambania sana ile jambo kuhakikisha nafikia ile ndoto ambayo nilikuwa nategemea na mimi nije kwa support vijana wenzangu kama ambao Mungu amenijalia kuweza kuwapata kwenye hili. Kwa hiyo naombeni tuwe pamoja, na namshukuru Mwenyezi Mungu, msanii mwenzangu ambaye nimeanza naye toka kitambo, naye akaona sio mbaya, ngoja aje naye pia aweze kunitia moyo kwenye hili, kwa sababu siku zote amekuwa naye akiwa mstari mbele sana kwenye kunisupport, na kila jambo langu ninavyolifanya lazima yeye awe mstari wa mbele sana kuongea, ni kwamba bwana Bella, unataka kufanya hivi, fanya hivi, usipite hapo, kaa hapa, utafikia lengo lako, ukifanya hili utafikia hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia mbariki Beka, na Beka atakuwa na ya kwake ya kuzungumza kabla tujaja kwa wasanii wetu. Beka wakusikilize wa Tanzania.
Bwana, habari za mchana. Mi kwa majina naitwa Bakari Abdu Katuti. Watu wengi wananifahamu kama BEKA FLAVOUR. Mi nipo hapa kama kusapoti shughuli ya ndugu yangu ENOCK BELLA. Amekuwa akijitafuta muda mrefu, na sisi wengine ambao kidogo tumepata mwanga, maana tumepata mwanga kidogo, tumekuwa tukikutana na nyinyi sehemu tofauti tofauti, kwenye ma interview tofauti tofauti. Maswali yenu mengi sana makubwa yanauliza Enock yuko wapi? Enock yuko wapi? Enock yuko wapi? Kwa hiyo mimi binafsi najibugi kwa vile ninavyoweza kwamba Enock tunakutana naye mara nyingi sehemu tofauti tofauti, tunasapotiana kwenye vitu vingi na ana jambo lake analiandaa. Nafikiri ikifika time watu wataliona kupitia nyinyi waandishi wa habari. Nafikiri sasa ule muda ndio huu umefika sasa watu kuona jambo lake. Kama alivyosema alikuwa na nyinyi kuanzia mwanzo alivyoanzisha hili jambo, na leo ndo kilele sasa tunaenda kufika kilele, tarehe kilele tayari kishaisha. Leo tarehe 28 tunaenda kuzindua, si ndio? Tunaenda kuzindua lile jambo lake, bendi yake mpya na wasanii wake wapya. Kama alivyosema anahitaji support kutoka kwenu, na mimi ni moja ya support ambaye yeye mwenyewe anaamini mimi naweza kusupport jambo lake. Kwa hiyo nipo hapa kama kumsupport ndugu yangu, na naomba pia waandishi wa habari tumsupport, na watu wengine huko nje wanaopenda muziki mzuri wa support, kwa sababu huyu ni mwanamuziki mzuri. Tumefanya naye bendi kama mnavyojua YAMOTO BAND muda mrefu sana, na amefanya vizuri na alikuwa akifanya vizuri akipendwa sana kwenye kundi letu YAMOTO BAND. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kupendwa na watu kuliko sisi wote, lakini ilivyovunjika kidogo kuna vitu havijakuwa sawa hivi na hivi na hivi na hivi. Alikuwa anajipanga, anajitafuta, na sasa nafikiri amejipata. Kwa tarehe 28 tunaenda kuona hicho ambacho anakiahidi hapa kwenye kamera hizi kwa Watanzania. Mimi nakiamini kwa sababu nishaona, lakini Watanzania hawajaona. Kwa tarehe 28 tunawakaribisha sana waje kuona Wakali Music Band.
Yes, ikiongozwa na ENOCK BELLA. Mimi naamini ni bendi itakuja kuleta mapinduzi kidogo. Yaani kama YAMOTO ilivyokuwa inafanya vizuri, naamini Wakali itafanya vizuri zaidi ya YAMOTO na zaidi ya bendi zingine ambazo zipo. Kikubwa ni support tu, kwa sababu inawezekana watafanya vizuri, lakini kama support hamna, bado wataonekana hamna kitu.
Hamna kitu kweli.
Kama tunavyojua muziki wetu wa Tanzania, kuna watu wanafanya vizuri sana, wanaimba sana, lakini wanakosa kitu kidogo tu kinaitwa support. Wanaonekana hamna kitu. Na kuna watu wanafanya vitu vya kawaida sana, lakini wanaonekana wakubwa, wanafanya vikubwa kwa sababu ya support wanazozipata. Sasa mimi nimuombee support ndugu yangu.
Amen.
Yaani tumsupport sana, jambo lake lije kuleta matokeo makubwa, na naamini itakuwa hivyo. Kwa hiyo nipo hapo kwa ajili ya kumsupport ENOCK BELLA na wasanii wake hawa na timu nzima ya ENOCK BELLA wakiwepo meneja wake, kwa sababu ni familia sisi. Mimi jambo langu pia meneja analisupports, ENOCK analisupports, kama tulivyo watu wengine wanasupport.
Kabisa.
Na naamini siku hiyo kutakuwa na watu tofauti tofauti ambao watu watawaona, wale ambao tulikuwa kwenye bendi wengine na wengine wasiokuwepo, tutakuwa wote pamoja. Nafikiri leo wameshindwa tu kutokana na muda labda, lakini ingebidi wawepo hapa kwa ajili ya kumshika mkono ndugu yetu. Lakini sio mbaya mimi kuwepo kama nimewakilisha wengine.
Nimewakilisha sote.
Kikubwa tumsupport ndugu yetu. Na wengine nafikiri wapo hapa wasanii wenyewe na uongozi, hivyo.
Sawa sawa. Tuwatambulishe sasa wasanii wetu ambao tunaenda kupambana nao kwenye gigi hili la Wakali, si ndio ndugu zangu? Ladies first, kwa tunaanza na mtoto wa kike kwanza. Mtoto wa kike bwana anaitwa Rinei. Bwana anayejitambulisha kwanza wenyewe wa Tanzania wakujue na pia waimbie kidogo wakusikie. Imba nyimbo yoyote unayopenda.
Kisa wewe masikini waona huwezi kuwa nami, marafiki wanahoji kwamba wewe utanipa nini? Jibu lao ni moja, kwamba nahitaji penzi, bila shaka ni la dhati, lisijeleta mauti. Kwa majina naitwa Rinei. Kwanza kabla ya yote, napenda nimshukuru Mungu kwa nafasi hii niliyofikia mpaka sasa. Na napenda kuwashukuru Watanzania wote walionipa support mpaka kufikia hatua hii. Ni ushukuru pia uongozi wa Wakali Band. Asante.
Bana naye pia Watanzania wakusikie pia. Bana anaitwa Rini bana alotoka hapo.
Bwana lini kofia hiyo watu watakuwa hawakujui bwana.
Rini huyu. Alitoka.
Samahani. Kofia toa hiyo kofia.
Nikunje au ni
Kamera hizi ndio unaenda duniani.
Yes, fanya hivyo. Kamera si nani, kofia si swaga.
Haya kibaba wakujue.
Mambo ya brand kidogo.
Tuna siku tatu toka tumeachana, yani juzi kuamkia jana, yani hata wiki haijaisha. Kinachosikitisha tayari ameshapata bwana, hanafazi haoni shida ya machozi. Ase inaitwa Rio. Ase kwanza nipende kushukuru kwa mambo yote yaliyoanza kutokea mpaka kufika hapa, kwa sababu hatujui tunapoanzia kutokea, tunakuwa tunapambana sana, lakini hatujui ni wapi tutakapotokea. Nashukuru kwa uanzilishi wa Sauti Search, umetusaidia kwa namna moja ama nyingine mpaka kufika hapa, na tunategemea kufika mbali zaidi, na kuna vitu vingi tumeviandaa, tunatarajia kuvifanya, kwa hiyo nahitaji support yenu. Hayo tunashukuru.